Wako 10 ndani, wanacheza mpira wako 10. Wako 10 ndani. Wako 10 ndani, kwa nini wanacheza?
Licha ya kadi nyekundu ya Ramadhani Malima, lakini mkaendelea kusalia kuwa wachezaji 11 uwanjani, ilikuwaje?
Hiyo sijui, mimi sikuona mchezaji wa 11, nategemea kama hicho kitu kama ulikiona, kama mtu alikiona. Mtu mwenye mbele ya kuanza mchezo na kabla ya kuanza mchezo, refari anapasha kuhesabu wachezaji uwanjani. So if piko neutral player anaingia uwanjani au stranger body ye inaingia uwanjani, nategemea kama refari what it does, anasimamisha mpira, wanatoa mchezaji nje au mtu ameingia nje. Nategemea hiyo ni kawaida, hata Ulaya tunaona watu wangapi wamekwenda kumembrace Messi, lakini refari anafanya nini? Anamwambia toka nje, mpira uendelee. So hiyo wachezaji 10 11 sikuiona, sijui ni nini.
Wako 10. Hesabu wako 10 ndani, kwa nini?
Anajaribu kusogea Pius Buswita. It's over. Mzani umebalance.
Tumekuona mwishoni hapa ukipambana na Lesman kumweleza kwamba bado Mbeya City wapo 11 licha kuwa wamepewa kadi nyekundu. Ilikuwaje kuwaje?
So lineman ni kabisa nilikuwa najaribu kumuelewesha kuwa kuna sababu ameifanya, nafikiri mchezaji kutoka, ingawa sina uhakika mzuri kwa sababu ilikuwa unajua muda mwingine matokeo vile ambavyo tegemea akiwa sio kidogo temper inakuwa juu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu, sasa alikuwa anakataa. Lakini sina uhakika zaidi, lakini nafikiri kuna walipokuwa wanafanya substitution ya mchezaji mmoja kama sikosei, sio namba 10 au namba ngapi, nafikiri kama alibaki uwanjani. Ukihesabu alikuwa wachezaji wa ndani 10. Ukihesabu ile na ilikuwa mwishoni kwa uwezi ku point nani, lakini hivyo vitu vyote tunaviacha, mechi imeisha. Mbeya City nawapongeza, walipambana zaidi, goli ambao wamepata sisi tulizubaa, tulishindwa kulinda vizuri, basi ndio matokeo ya mpira.
Wako 10. Hesabu wako 10 ndani, kwa nini?
Anajaribu kusogea Pius Buswita. It's over. Mzani umebalance. Ngoma ngumu. Awile. Yanga benchi nzima linakwenda kuzungumza na mwamuzi wa mezani. Sina hakika sana na ambacho anakilalamikia. Vyombo vya ulinzi na usalama uwanjani hapa pamoja.
SisiNiSoka, burudani inaendelea.